Kama kuna jambo lolote, ninatamani muwe huru. Tutaacha simu, tutakuwa tunafanya mawasiliano. Kukiwa na jambo lolote mnahitaji lifanyiwe kazi, mna changamoto yoyote, sisi ndio wabunge wa kina mama. Natamani kupitia hiki kipindi cha uongozi wangu ndani ya miaka 5, maana ni mkataba wa miaka 5.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu akijalia akikuongeza ni neema pia ya Mungu. Lakini ndani ya hii miaka 5 natamani nyinyi akina mama huku chini tupate nafasi kwanza ya kufahamiana kwa uzuri, lakini pia kushirikishana changamoto zetu moja kwa moja ili tuweze kusema, maana tukiwa tunaenda kule tunakuwa hatuna vya kusema, lakini tukiwasikiliza nyie tunapata cha kufanya nini, cha kuongea. Lakini pia safari hii ilikuwa pia kutumia nafasi hii kushukuru kwa niaba ya wabunge mliowachagua. Najua nyinyi mlipiga kura ya moja kwa moja. Kwa niaba ya wanawake wengine nitumie nafasi hii kuwashukuruni. Tunawashukuru sana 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 wapendwa wetu kwa kura ambazo mlitupa. Yaani zilikuwa sijui za kisulisuli gani. Maana sisi wote tulikuwa na hofu, lakini mkaheshimu kazi aliyofanya Dr. John Pombe Magufuli, mkampa kura nyingi. Mimi nimekuja kushukuru kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwamba tunashukuruni kwa kura mlizozitoa. Wakina mama nyie kweli ni jeshi kubwa. Tunajua kabisa bila nyie zile kura tusingepata. Unajua la ya kina mama hawayumbi. Yaani mama akiwa na laki utamsemeshaga amelishikilia tu hivi. Asemage tu huko. Yeye na lake tu. Umeona? Kwa hiyo tunathamini sana lile mlilolifanya. Hii nchi inawategemeeni sana kina mama. Kama vile familia zinavyowategemea, ndivyo na nchi inafanya nini? Mimi ninachoamini mama hajawahi feli. Yaani mama amepewa akili ya ziada ya kutatua changamoto ambazo hata yeye mwenyewe akibaki anatafakari anawaza hivi hili nalo nilitatuaje, unakuta naye pia afanye nini? Haelewi. Mungu awabariki sana kwa upendo mlioonyesha kwa Chama cha Mapinduzi, kwa upendo mlioonyesha kwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini mlioonyesha kwa waheshimiwa madiwani. Tunajua Kasekenya alipita hakupata upinzani, lakini mmepata mbunge mzuri sana. Kweli hamkukosea. Ni mwelewa, ni mpole, ni msikivu, ni mtaratibu, ni mtu mwenye ushauri mwema. Maana mwisho wa siku mnapata viongozi, lakini mwe na kiongozi ambaye mnaweza mkasema naye akawasikiliza. Ndo raha yetu, si ndio? Afu Mungu amewabariki, amemfanya awe naibu waziri. Unataka nini? Mtu hawezi kujua kama nyie mna changamoto msiposema. Mimi najua wanawake mna changamoto zenu za hapa na pale, umeona? Lakini msiposema hatuwezi kujengewa majengo mazuri ya shule kama labda shule zina shida. Lakini msiposema hamwezi kujengewa zahanati na hospitali. Msiposema hamwezi kujengewa masoko mazuri, si ndio? Lakini msiposema pia vile vile mtu hawezi kujua kwamba nyie mna changamoto ya mitaji, si ndio? Na mimi ninachofahamu halmashauri kuna pesa, si ndio? Tena nyingi tu. Lakini msipokuwa na watu wa kuwasaidieni kukaa kama kwa umoja wenu, kuwapeni taarifa sahihi, mtabaki mnalukaluka. Hamjui pa kushika, hamjui pa kufanya nini? Pa kwenda. Mtaishia tu mwe. Walisema vikundi, vikundi, vikundi. Hivyo vikundi vinaendaje? Sijui tunaelewana? Lakini kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, mimi ni waahidi nitatoa ushirikiano kama wote. Kama ni wataalamu ikibidi kuwaleteni, tutawaleteni. Kama ni kutengeneza sijui hizo katiba kwa pamoja, tutengeneze, vikundi vianzishwe, hela mpaka mnafanya nini? Yaani raha yangu itaona kama ni vikundi vimeanzishwa, wamepata mpaka mkopo. Ndio itakuwa raha. Wakina mama wana changamoto fulani hospitali wameniambia, raha yangu ni kuona ile changamoto imefanya nini? Imeisha. Yaani ndio uongozi ambao unafanya nini? Na utamani. Na mara nyingi sisi wabunge wa viti maalum huwa mtu wa uongo. Lakini tutajitahidi kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyokuwa anatusaidia tuweze kuwa karibu na ninyi, tuweze kuwasikiliza. Maana ndio agizo alilotupa Rais, kawafikieni wananchi, wananchi ndio wenye shida. Hamwezi mkajua kule kwamba kina mama hospitalini kitanda kimeharibika. Hamwezi mkajua kwamba kule dawa hospitalini hazipo bila kuwa karibu na nini? Ninatamani nisiseme mengi, ila niwaombeni kwa Mungu azidi kuwatunza, kuwabariki na awape wepesi katika kazi zenu. Karibuni, kama kuna mtu atakuwa na swali, atakuwa na hoja ambayo anahisi hii tunatakiwa kuibeba tukaifanyie kazi.